Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Machi 2 mwaka wa 2026. Haya ni matangazo yetu ya jioni. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, katika yale tumekuandalia ni kwamba mapambano makali yameripotiwa na yalizuka huko mkoani Kivu ya Kusini baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na washirika wao ambao ni Wazalendo, na upande mwingine muungano wa Twigwaneho, Ngumino, Android, Red Tabara, M25 na tatu kumrazi na RDF jeshi la Rwanda. Mapambano hayo yalipelekea jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo kufanyikiwa kuingia katika mji wa kimkakati wa Mikenge. Mji wa Mikenge ni mji ambao bila shaka ni njia ya kwenda huko Minembwe, maeneo ambako ndiko bila shaka yaonekana kuwa ngome yao M23 ambao wakilishi wao huko ni Ngumino, Twigwaneho, Red Tabara na wengine. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, na haomba usibanduke. Hivi punde tu utamsikiliza administrator wa tarafa la Fizi, si mwingine bali ni Sami Kalonji Badibanga, ambaye atazungumza jinsi gani mambo yalivyokuwa hadi pale jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilipofanyikiwa kuuteka mji huo wa kimikakati na ambao bila shaka haikuwa rahisi M23, Twigwaneho, Ngumino na washirika wao wote ambao walikuwa katika sehemu hiyo kuondoka. Na habari zasema kwamba kuna wale ambao walikimbilia na kujificha ndani ya nyumba za wakaaji. Hivi na kuomba tuandamane pamoja, tuanze sote pamoja na tukamilishe matangazo yetu pamoja. Lakini kabla tufikie kumsikiliza administrator wa tarafa la Fizi, na kuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali huu ni muda wako, usikose kusubscribe. Ikiwa hujafanya hivyo, fanya hivyo muda kama huu. Tizama mkono wako wa kulia, utaona alama ya kengele, bonyeza hapo. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Bila ya kupoteza muda, tunamwalika kiongozi wa tarafa la Fizi, si mwingine bali ni Bwana Sami Badibanga Kalonji, ambaye huyo anatujia hapa na picha halisi ya mapambano jinsi alivyokuwa, ili FARDC, jeshi la taifa na wazalendo wafanyikiwe kuingia katika eneo hilo ambalo adui alihota mizizi. Kiongozi wa tarafa la Fizi, karibu kwa idhaa yetu ya Kiswahili ya Kuna Nini News, ili wanaotusikiliza na kutufata waelewe na kujua ukweli kuhusiana na kile kilichoripotiwa siku ya tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2026 huko wenye maeneo ya nyanda za juu, ikifahamika tarafa la Fizi, tarafa la Mwenga, tarafa la Uvira na maeneo ya Itombwe. Karibu kwa mara nyingine tena.
Baada ya siku mbili ya mapambano makali sana kati ya jeshi letu la FARDC kusaidiwa na wazalendo kupikanisha wa majambazi wa Red Tabara FNL, RDF jeshi la Rwanda na force za mchango za kutoka Kenya na Somalia. Jeshi letu la taifa FARDC wali Pata fursa ya kufukuza adui na kudhibiti mji kubwa sana ya Mikenge. Jana siku ya Mungu tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka ya 2026. Sikse ya kufaulu kudhibiti mji kubwa sana ya Mikenge kwa FARDC ni mchango wa mahusiano mazuri kati ya jeshi letu na makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, zaidi zenye kuishi kubilima virefu ya tarafani Fizi, Wanyamurenge, Wanyindu, Wabuyu, Wafuliru, Wareka, hote walichoka zaidi na uporaji ya mali zao, ubakaji ya mabinti na wabibi zao, kwa kuzalimisha watoto wadogo sana ndani ya kijeshi. Hizi vitendo zote ni vitendo vyenye kutoka kungambo ya 23 jeshi la Rwanda yenye kuvamia nchi yetu na kupora mali yetu. Tangia vita ilianza, hakuna raia mwenye alikimbia. Jeshi letu la Kongo inaomba makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi zaidi kubilima virefu mukijiji ya Mikenge ya kubakia pamoja, makabila zote zibaki pamoja, ziishi kwa amani kwa kutafuta maendeleo ya nchi yetu. Jeshi letu la Kongo inafata majeshi ya Rwanda, majeshi ya M23, majeshi ya Kenya na Somalia, majeshi ya FNL na wajambazi wote wenye kushika silaha bila ruhusa, wenye kutatiza na kuleta vifo, ubakaji na uporaji wa mali ndani ya tarafani Fizi, zaidi kubilima mirefu ya tarafani Fizi. Jeshi iko pale ya kuproteje makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, lakini jeshi iko nafuatilia mwenye kushika silaha na mjambazi yoyote mwenye kutoka nchi jirani kuya kuleta fujo ndani ya tarafani Fizi. Jeshi letu la Kongo FARDC inaomba kwa waasi wa 23 wenye kufichama mupori, wenye kufichama nyumba za watu mukijiji ya Mikenge kutoka nje ndio kujisalimisha na kuacha silaha na kubaki mu mikono ya jeshi letu la FARDC. Tarafani Fizi tena ni tatizo ya njiani. Barabara kubwa namba 5 yenye kupita ndani ya tarafani Fizi iko mu tatizo kubwa sana, karibu miaka misita tarafani Fizi njia kubwa ya taifa namba 5 iko mu tatizo kubwa sana. Njia inaharibika sana, matope ziko za kutosha, magari za kubwa za kutoka Burundi, za kutoka Uvira na masehemu zingine Bukavu, za kwenda Misisi, Fizi, kwenda Salamabila, Manyema, kwenda Kabambare, kwenda Kasai, kwenda Kalemie, zote zinafanya juma mbili njiani, kuzama matope, wala kufanya zaidi ya juma mbili njiani. Ndio maana tunaomba kwa wakubwa wa viongozi wa jimbo, wakubwa viongozi wa taifa kwa kutusaidia sisi tarafani Fizi kwa kutengeneza hii barabara namba 5 yenye kutusaidia kwa sisi. Bila hii barabara namba 5 kupita ndani ya tarafani Fizi, Fizi haitapata chochote. Kwa leo makazi zote za wafanyabiashara kubwa kubwa na ndogo ndogo wanapata makumu, vitu vina panda bei sokoni. Kila kitu kinakwaka kinatafutika na bei iko kali sana. Ndio maana wakuu viongozi watusikie sisi tarafani Fizi kwa kututengenezea barabara namba 5 yenye kuwa kwetu sisi liai ya kubembeleza kawaida.
Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia hapo sina cha ziada. Ni hayo ambayo tumeambiwa na kiongozi wa tarafa la Fizi Bwana Samy Badibanga Kalonji, ambaye alitupatia picha kuhusiana na mapambano makali ambayo yalichukua muda wa siku 2 huko sehemu za Mikenge katika maeneo ya Fizi, Na ni kwenye nyanda za juu za Fizi, Mwenga, Uvira. Mtazamaji, hatuna cha ziada, lakini naomba wewe ambao bado ulikuwa hujasubscribe, huu ni muda wako. Naomba usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Ufahamu kwamba eneo la Mikenge au kitongoji kijiji hicho cha Mikenge ilikuwa ni eneo ambalo bila shaka adui aliweka ngome yake kubwa, na ili aweze kuondoshwa sehemu hiyo ilikuwa ni chuma kumai. Hadi tutakapokutana tena hewani, tunakutakia wewe kila laheri, tukisema asante kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.